Tumesema tutambue stress, si ndio? Tumjue huyu mama. Na kuna kitu kinaitwa kugundua na kujua kutambua hisia. Stadi za kutambua hisia. Mzee uko vizuri kwenye kutambua hisia. Si tumemwona mzee hapa eh? Yuko vizuri kwenye kutambua? Amegundua hapa kuna mambo hayako sawa. Haraka haraka kutambua hisia. Sasa mtu akiwa katika mazingira haya ndio unampa kazi 30. Atazifanya? Kwa kiongozi lazima atambue hisia kwamba leo huyu dada yangu hayuko vizuri, mdogo wangu leo. Leo Kumbe amepata msiba hajakwambia. Wewe ndio unasema na hiki na hiki kifanyike na hiki kifanyike. Uwe na hizo stadi, kiongozi bora au kiongozi, sifa za kiongozi. Lakini pia ni mwadilifu. Ukisikia bosi kambaka binti wa kazi, mimi sielewi. Wako kibao, yani wengine hawana gharama, unahangaika na huyu mtoto. Ni kitu gani? Sio mwadilifu. Huyu maana yake sio mwadilifu kabisa, sio mwadilifu. Hana hata aibu. Hana aibu kwa sababu inakuwaje? Yani inakuwaje? Akijiachia achia jamani, si mwanao. Yani kama binti yako akijiachia unafanyaje? Maana ni kazi yako ya kutoa proper guidance. Maana ni bado ni wewe. Wewe ndio wa kutoa maelekezo, wewe ndio wa kutoa mwongozo, wewe ndio wa kusema jamani, katika nyumba yangu mimi hiki kitu sitaki. Lakini yapo tunashuhudia kila siku. Baba mtu mzima, baba sio miaka mingapi, baba sio kafanya nini, ni vitu vya aibu. Kama wizara wao tunasema ni vitu vya aibu, kwa sababu inakuwaje? Hana uadilifu huyo mtu, si mwadilifu. Sababu angekuwa mwadilifu angepambana na hali yake, si ndio? Angepambana? Ndio. Tena mwambie sinaondoka tu, si kwako, sinaondoka. Nenda huko, nenda huko. Huyu ni mtoto. Yuko, tena yuko kazini kwake. Yuko kazini kwake. Alafu wewe huyo huyo eti jamani. Mambo kazini kwaje? Mambo si hayafanyiki kazini haya. Kwa hiyo tunasema ni vizuri tukawa na hizi study sisi mabosi. Sisi tuwe viongozi, tusiwe mabosi sana tukiwa nyumbani. Pale nyumbani hakuna bosi. Nyumbani kuna viongozi wa familia. Ili basi mambo yaende na uweze kuwaelekeza hawa watoto, waelekezwe, washirikishwe, Lakini pia uwe na hiyo stadi za mawasiliano, wasiliana nao. Yaani hakuna sababu ya kuto. Sasa nakuwa si mke mwenzio, Mungu wangu. Sasa sikwambi, sikuelekezi sasa Fanya unavyotaka. Lakini sasa wengine anakuambia wewe fanya tu, si ndio? Yaani huwezi kumuelekeza, lakini unataka ukute mambo yamefanyika. Sasa akifanya sasa, si hujamuelekeza, mimi sijakuelekeza. Mama, kwani uliniambiaje? Nilikwambia ufanye. Nifanyeje? Tayari ugomvi. Kwa hiyo nawasihi sana mabosi tunaopata watumishi au wadada wa kazi kupitia Wadada Center, tuwe role model. Tuwe mfano. Mtu akija nyumbani kwako ashangae mnavyoishi na mtoto na dada aliyetoka kwenye kituo hichi. Kwa sababu hii fursa hii ni muhimu sana. Kwa sababu inatusaidia sana vitu vingi na kuweza kubadilisha na kuweza kuboresha. Kwa mfano, last time nilipendekeza kuhusu watoto walikuwa wanatusumbua siku ile. Si una haki ya kuja kusalimia, yuko huku, yuko huku. Leo wako wapi? Mnakumbuka tulikuwepo, tulisema tuweke vitu vya watoto hapa. Wako busy, wala hata njaa wasikii. Si ndio? Tunawashukuru sana kituo kwa kupokea maoni, kwa kupokea michango, na leo tunashuhudia wenyewe. Hata unatamani aende lakini ana usingizi tayari. Kwa sababu gani tunazungumzia kuhusu vifaa changamshi kwa watoto? Na tuweke na nyumbani pia. Ukikuta dada hajamaliza hata kupika, hajafanya usafi, kama ukuweka vifaa vya uchangamshi, watoto watakuwa busy na yeye. Lakini kama umeshaweka pale, kila kitu chake kiko pale, atapika kwa muda mzuri, atasafisha nyumba yako vizuri, kwa sababu tayari kuna vifaa ambavyo watoto wanavihitaji. Hawafundishwi kuvitumia. Ukishaweka gari pale, ukishaweka vya kupanga, si atafanya mwenyewe. Tuko pamoja eh?